Hoteli ya klabu ya Simba. Tazama na sikia vibe lao. Hiki ni kigoma cha King Faida kikiwa kimewasili hapa katika kikosi hoteli ambao mashabiki wa Simba wapo, lakini pia timu kwa ujumla. Lakini kwenye msafara wa Mamba Kenge nao pia wamo. Hawa hapa ni mashabiki wa Young Africans ambao wapo, bila shaka watakuwa wamekuja kwa ajili ya kuisupport Simba. Hawa, habari zenu?
Safi safi, inakuwaje sister?
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida, tupo kwa ajili ya Simba, tupo kwa ajili ya timu ya taifa ya Simba. Unyama ni mwingi, tunaenda kumaliza kila kitu hapa.
Mpo hapa kuisapoti Simba, tuambieni kile ambacho kimewavutia kuja hapa.
Kama kawaida, inaeleweka. Ndio, ndio. Kitu gani ambacho kimetuvutia ni ubora wa timu ya Simba, kikosi chao ni kikubwa, uwezo wao wa kucheza kimataifa unaeleweka, kwa tupo kwa ajili ya kuisupport Simba nguvu
Tuambieni kile ambacho kimewashawishi.
Tunaposema Simba hakuna ambaye haijui kimataifa.
moja.
Simba ni timu nzuri sana na imekuwa ni tishio sana, kwa sababu tunajua kwamba Simba leo ni lazima ashinde. Simba wana wachezaji wazuri sana tofauti na Power. Power hawana uzoefu kwenye hao mashindano. Kwa hiyo tunategemea Simba kupata ushindi mkubwa sana dadangu, kitu ambacho si cha kawaida kusema kweli. Kwa moja kwa moja naweza kusema Simba akishindwa sana kushinda mabao basi anaushindwa magoli matatu. Sidhani zaidi ya hapo. Kwa sababu ukifuata kirekodi hakuna Simba, hakuna klabu ambayo haiogopi Simba. Klabu zote hapa Afrika zinaogopa Simba.
Hata nyie Young Africans mnaiogopa Simba?
Hatuiogopi Simba, tunaiheshimu Simba, ieleweke hivyo.
Sikiliza, sio kwamba tunaiogopa Simba, si kwamba tunaiogopa Simba, ila tunaiheshimu Simba.
Nakubali, nakubali.
Wameweza kuchukua na ngao ya jamii, lakini mpira ulionekana kwamba nani alocheza vizuri kati ya wale. Najua mpira ni mchezo wa wazi sana, kila mmoja anauona. Kwa sitegemei kwamba Yanga tunaogopa Simba, hapana. Hata leo akitupa Simba tunaweza kuifunga tena dada.
Ala.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na nyie wenyewe kule Rwanda dhidi ya Al Merrikh?
Naweza nikasema kwa Rwanda, naweza nikasema kwa Rwanda Yanga anashinda mechi ya leo. Al Merrikh si wazuri sana na wameweza kupoteana. Tunaweza kusema Al Merrikh kuna baadhi ya wachezaji hawapo pale. Hawapo kabisa, wameweza kurudi Brazil. Sisi tuna wachezaji wazuri sana, nadhani mnawaona. Msonda leo lazima tupie, Aziz Ki. Usisahau yule mtoto mzee wa kuchomekea. Ana siku zake pia anachomekea.
Maxi Nzengeli.
Ni mchezaji mzuri sana kusema kweli. Kwao ni ushindi moja mzuri sana dadangu.
Niwashukuru sana ndugu zangu.
Asante.